Lamu, wakafanya mahubiri alafu wakagawanya tende.
Walitoa tu dawa na wakapatia tena.
Ndio nikasema mashehe wetu mlioko mijini, igeni mifano mema kama hii. Tende mnazopewa gawieni, toeni jamani, msizieke mpaka zikafanya unga. Walitoa, walihubiri tena kwa alafu sasa unajua nao pia
Kasema na ripoti zisifike. Zisifike mbali.
ziwaishie humu humu, lakini sasa ndugu zetu pia nataka tuwaambie, manake wakivamia ilikuwa ni saa 12. Watu walikuwa wanajiandaa kufungua mwadhini.
Na.
Sasa walipiga dawa hapo bila kufungua mwadhini mpaka
Sasa alafu wakaaji hawakuweza kuwatofautisha Al-Shabaab na wale ambao wanalinda usalama pale, kwa sababu mavazi ni moja wote.
ni moja.
So, kwa hivyo wakati ambapo waliambiwa tusogee upande mmoja, tunataka kufanya mazungumzo na nyinyi, wao walikuwa wanajua ni wale walinda usalama Lakini wakaambiwa hapana, sisi wakajitambulisha ni nani, wakatoa dawa yao, wakamaliza dawa yao kidogo kidogo, chukueni tende, sisi tumekufanya kuja kuwaletea tu.
Maafisa wa polisi Tende.
Sasa ajenda kuu ndo hatujui.
Haya. Iqra FM, hello.
Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamdan, karibu.
Marabutu vipi?
Nashukuru alhamdulillah.
Napongeza kipindi kwa niaba ya wote watu.
Mashallah, na sisi tunakupongeza wewe Hamdan.
Shukrani sana kwa kipindi mnayofanya. Sasa mimi nachangia kidogo kwa dakika moja hii masala nimezungumza kwa barabara, hii masala ya barabara ya Kenya, hii masala ya kwamba unajua, nashangaa sana leo barabara itajengwa, then mkuje mlipishwe kutumia barabara.
Alhamdulillah. Ndiyo.
Haijawahi niingilia akilini juu mimi piga mfano kwamba mwezi mbili iliyopita wale mandugu zetu wa nchi ya West Africa wa Burkina Faso wamezindua kuna kilomita kubwa sana ya barabara ambayo inatoka katika tauni mji wao ule wa Ouagadougou.
Ndiyo.
Kuna tauni nyingine inaitwa Bonduk.
Ndiyo.
Wamezindua barabara kubwa sana, hata inalingana na hizi barabara yetu za hapa Kenya, hapa Nairobi, umeelewa? Lakini wanasema itasaidia mwananchi wa Burkina Faso, umeelewa?
Sana.
Sasa mimi najaribu kujiuliza, Kenya na Burkina Faso ni wapi ndugu yangu? Unakuta Kenya tumepiga hatua. We Umar Aboud, wewe huoni hapo hivi kama iko shida na hii mikakati ya barabara? Kwa sababu leo kama barabara tutatengenezewa alafu tulipishwe pesa kama wananchi wa Kenya.
Ndiyo.
Wewe si unaona hapa kuna mtu amezembea kwa kazi yake?
Sana.
Hapo mimi naona iko tatizo, na hili tatizo mimi naona itakuwa tatizo sugu sana.
Aha.
Kwa hivyo serikali ingefaa ijiulize, kwa nini wale wa ndugu zetu nchi yao ilikuwa nyuma, lakini sasa hivi mafanikio ambayo wanafanya juu ya wananchi wao ni mafanikio makubwa sana mpaka dunia inaogopa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Hamdan, anasema suala la barabara limemgusa sana yeye. By the way, tukielekea kumalizia, Nduta hakunyongwa tena jana usiku. Serikali ya Vietnam imekubali kusubiri Kenya kwa sababu Kenya imeonyesha ishara na nia ya majadiliano ama kuzungumza kuhusiana na suala hili. So kuna wame withhold suala la kunyongwa kwa Margaret Nduta, Mkenya aliyeshikwa kule nchini Vietnam akiwa na mihadharati aliyokuwa cocaine.
Aina ya cocaine kilo 2.
Sasa Nduta anavyosema ni kwamba yeye alipewa mzigo ule na agent wake aliyemsafirisha, ndiye aliyempatia ule mzigo na hakujua, kulingana na yeye anasema hakujua ni mzigo wa nini kwa sababu ni agent ndio alikuwa amempatia. Another version inasemekana kwamba alikuwa aufikishe ule mzigo alipwe 167,000. So there is different versions of the story.
Contradicting versions. Yote 9 10. Kwanza watu wanafaa kuelewa ya kuwa wakati ambapo uko katika uwanja wa ndege, mtu yeyote hafai kukushawishi umbebe mzigo wa aina yoyote, mzigo wa aina yoyote kabisa kabisa, hata astaghfirullah, lakini hata akiwa mlemavu ile you cannot trust anyone wakati ambapo uko kwa uwanja wa ndege.
Ndiyo. Yoyote kabisa. Yoyote, yeyote, yeyote kabisa.
Ya pili, inashangaza ya kuwa ilipita JKIA, ilipita uwanja wa ndege pia Ethiopia, Eritrea, ikapita.
Ngapita Afrika.
Yani ilifikia mahali ambapo ilifikia ndo ikapatikana. But at the end of the day, the Kenyan Constitution ama katiba ya Kenya huwa hairuhusu ama haikubali yani mtu kunyongwa.
Ikapatikana. Aha.
You know, that's the reason why kuna hii negotiation ambayo inafanyika hivi sasa.
Inafanyika.
Na kulikuwa na kesi ingine pia some years back ya Malaysia, if I'm not wrong, ya Malaysia. Kulikuwa na mwanadada pia ambaye alipatikana bado na dawa za kulevya.
Kulikuwa na ya China wakati wa Rais Mwai Kibaki, wanne, wasichana wanne walipatikana China, wakaamua no, ilikuwa ni time ya mwisho ya Kibaki, alafu hukumu wakahukumiwa ilikuwa ni wakati wa Uhuru Kenyatta, na walikuwa wanafunzi. Sasa
Yeah, lakini huyu wa Malaysia, she was rescued because she comes from a prominent family hapa within the country, unaona?
Sasa walipoingilia histori, Wachina wakasema tumesikia kilio cha Kenya, na kwa kuwa sisi ni marafiki wa Kenya tumeamua kwa sababu kule wakiua unaonyongwa, yani unauawa, alafu hata hauzikwi, yani either wanatupa baharini, yani kuna mambo yani wanafanya hivyo na maiti. Wakasema msamaha tumetoa katika kile kipengee cha maiti, kwa hivyo tumeamua kwa sababu ya urafiki na ukuruba wa Kenya tutawapatia maiti wao wazike maiti nne, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sasa hii ya Nduta sijui ndio itakuwa vipi, lakini kama ulivyosema, unajua mtu wako kabisa wa karibu na hivi vitu vilikuwa vinafanyika sana katika nchi za bara Arabu kama vile Dubai, Qatar. Unaishi na mtu pengine mtu amekusaidia ama wewe umemsaidia, alafu wewe umekuja pata fursa umesafiri, anakuambia please ukija nimechukuliwa halua, sijui unga wa sima, sijui nini, maharage.
Kumbe hujui ni nini imewekwa ndani.
Sasa mambo ni kumbe ile halua katikati imepasuliwa na mzigo umewekwa pale ndani. Kwa hivyo kama ulivyosema, usimwamini yeyote yeyote.
But my sentiments at the end of the day, let it be a warning to Kenya and Kenyans as well. Unaona, haiwezi kuwa kila wakati kutakuwa na some sort of compromise ambayo inafanyika na nchi zingine ambazo ziko na yani sentiments zao pia nitasema kuhusiana na drug trafficking.
Kabisa kabisa. Aha.
Kwa sababu iwapo ingeenda through hii Omar Aboud, kilo 2 za cocaine ambazo zingepita leo hii, athari ambayo ingekuwa nayo na wananchi wa huko na vijana kwa ujumla ingekuwa mbaya zaidi, unaona.
Ndio. Wakule. Zaidi kabisa.
Kwa hivyo Kenya inafaa kutoa tahadhari kwa wananchi wake ya kuwa okay, Nduta maybe we can save her, ya kuwa asimalizwe akiwa kule, ile lethal injection asidungwe, asikufe akiwa kule, kwa sababu tumesikia ile kilio ya huyu mzazi. But let them be clear that this is actually the last time ambayo tutaweza kumtetea mtu yoyote ambaye atapatikana na hizi dawa za kulevya akiwa kule nje.
Msikilizaji, hivyo ndio maana yake. Tunaomba lile lenye heri ndio lifanzike, lakini onyo hilo na tahadhari na angalizo mlitie akilini sana na maanani. Ikiwa hamunyongi ni nyinyi Kenya ndio hamunyongi. Makosa yamepatikana Vietnam, watahukumiwa kivietnam. Kama vile ukipatikana China utahukumiwa kichina China, na ukipatikana kwetu India hukumu ndio hizo hizo za Amitabh Bachchan. Usikibonyeze kidude, Women's Corner is around the corner, na mazuri ya Brookside utayapata hapo ukiwa naye Princess Samira Galoro. Usikibonyeze kidude, msikilizaji.
We all know about first aid, right? Quick treatment for us humans. But have you heard of